Izuieni na mikono yenu, asipigwe mtu bila ya sababu. Jamani, kupiga dhulma, asipigwe mtu tu ikawa mtu anapigwa kama pweza. Tumuogope Allah. Katika maneno makubwa yaliyokuja katika hadithi muttafaqun alaihi, Mtume anasema swinfani min ahli nnar, makundi mawili ya watu wa motoni, wala usipate tabu. Akalitaja kundi la pili au kundi la kwanza, akasema rijalun, kutakuja watu huko fi aidihim asiyatun, katika mikono yao watakuwa wanatembea na virungu, bakora, yadhiribuna nnasa, watakuwa wakiwapiga watu bure bure tu. Hawa la yadkhuluna aljannata, Mtume anasema hao hawaingii peponi, wala yajiduna rihaha, hata harufu ya pepo hawaipati. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo, latujadu min masirati 500 am, inapatikana umbali wa miaka 500 kutoka ilipo pepo mpaka inakofika harfu yake. Hao hata harfu hawatainusa. Kundi la pili, wale nisaun kasiyatun ariya, wanawake wanaotembea uchi, na wao hawataingia peponi abadan asilan. Haya ndiyo makundi sita au mafungu sita ambayo Mtume ametutaka tumpe dhamana. Tukiyakamata haya, na yeye Mtume anatuhakikishia sisi min ashabil janna. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Hadithi ni sahihi Waislam, hakuna shaka.